Cha Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba cha Imamu Izzuddin Ibn al-Athir Abil Hasan Ali bin Muhammad al-Jazari aliyekufa katika mwaka 630. Ukienda katika ukurasa 469, ABDUR-RAHMAN BIN UDEIS al-Balawi bin Amr bin Ubaid bin Kilabi bin Dahman bin Ghanam bin Hamim Dhahli bin Bani bin Haniy bin Bali kadha nasabuhu Ibn Manda wa Abu Naim wa huwa Balawi lahu suhba. Huyu lahu suhba ana usahaba, huyu ni sahaba, kaongoza kundi la kumuua nani? Uthman bin Affan, na akamtukana Uthmani juu ya mimbari ya Mtume kama alivyosema Ibn Kathir. Naam, wa shahida bai'atu Ridwan, alishuhudia bai'atu Ridwan, wale ambao masahaba wote waliridhiwa 1400, manake waliokuwa katika tahta shajara walikuwa ni masahaba 1400. Sasa kuna watu wanachanganya madawa, masahaba ameridhiwa wela, aya hiyo inatumika wakati masahaba walikuwa pale ni 1400, wakiwemo baadhi ya munafiquna kina Abdullahi Samahani bin Ubayya bin Salul na wengineo, Aus bin Khawala na wengineo. Naam, hawa munafiquna hawamo kwa sababu kuna mini tabiidhi katika ile aya. Naam, kwa huyu bwana lahu suhba wa shahida bai'atu Ridwan, alishuhudia bai'atu Ridwan, wa bai'a fiha, na akatoa bai'a. Wa kana amirul jaish, alikuwa yeye kiongozi wa jeshi alqadimina min Misra, lililotoka Misri, lihasri Uthman bin Affan, kuizunguka nyumba ya Uthman bin Affan na kuihujumu nyumba ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, lamma qataluhu, pale walipomuua. Kwa hiyo tukisema kwamba alikuwepo sahaba katika wale waliozunguka nyumba ya Uthman wakamuua, na sio sahaba mmoja tu, wanafika wanne, naona ambao ninawajua mimi, naweza nikathibitisha haya katika wakati mwingine. Nilichotaka kusema kwamba huyu alikuwa ndiye kiongozi wao, na huyu ndio aliosalisha swala ya Ijumaa siku ile kabla ya kumuua Uthman, na huyu ndiye aliyemtukana Uthman juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo nitaweka kitabu hiki insha Allah kwa ajili ya elimu insha Allah. Naam.